Naam, asante sana mpenzi mtazamaji na uchambuzi wetu. Basi huu hapa tuanzie pale katika jiji la Dar es Salaam ambapo tunaambiwa mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Freeman Mbowe amesema kwamba mifarakano ndani ya chama hicho ni jambo la kawaida, na anasema kwamba chama cha kisiasa kisichokuwa na mikwaruzano ni chama mfu. Amesema hayo ikiwa ni siku chache tu baada ya kuwepo kwa kauli tata kutoka kwa kiongozi mwingine wa chama hicho. Mbowe ametoa matamshi hayo siku ya jana katika mkutano pamoja na waandishi wa habari kuelezea kwamba kuna wakati viongozi wa ndani wa chama wanatofautiana kauli na wanakwenda mbali zaidi, lakini kama chama wanamaliza ndani kwa ndani. Mbowe amesema hayo ikiwa ni siku chache tu baada ya makamu mwenyekiti wa Chadema Tanzania Bara Tundu Lissu kunukuliwa na vyombo vya habari akishushia chama hicho tuhuma za rushwa. Anasema kwamba mikanyagano katika uchaguzi wa serikali za mitaa, na akiweka wazi kukera kwake na kile ambacho amekisema kwamba ni maridhiano ya uongo kati ya serikali pamoja na Chadema. Kadhalika Mbowe amesema kwamba wakati hayo yakijiri, Tundu Lissu anatarajiwa kuanza kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa siku ya leo hii katika wilaya ya Ikungi na baadaye Tarime. Wiki iliyopita Chadema ilitoa taarifa kwa umma ikijibu hoja za Lissu bila kumtaja moja kwa moja na kusema kwamba chama hicho hakijawahi kuletewa hoja ya kugawana majimbo ama nafasi za madaraka kutoka serikalini. Awali Mbowe ameelezea hali ya jumla ya mchakato wa uchaguzi katika serikali za mitaa ambao unafanyika Novemba 27 katika wagombea wa Chadema ambao wamepitishwa kugombea nafasi mbalimbali katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Amesema kwamba ni asilimia 33.2 sawa na theluthi moja ya wagombea wote, huku akiendeleza misimamo yake ya chama hicho cha kutojiengua. Wanasema awali katibu mkuu wa Chadema John Mnyika alitumia fursa hiyo mbele ya wanahabari kukanusha kauli ambayo imetolewa majuzi pamoja na waziri katika tawala za mikoa na serikali za mitaa yani TAMISEMI Mohamed Mchengerwa kuwa vyama vyote 19 vya siasa nchini kwamba vilikubaliana katika hatua zote za uchaguzi. Uchaguzi wa serikali za mitaa unafanyika mnamo Novemba 27 katika mazingira ambayo yanapishana na ule wa mwisho wa mwaka wa 2019 ambapo chama ambacho kinatawala CCM kilijizolea takribani viti vyote kutokana na wagombea wa upinzani kushindwa kuwania kwa sababu ambazo zinafanana na hizo. Hayo yakiwa yanaendelea nchini Tanzania, twende moja kwa moja paka Kongo ambapo tunaambiwa kwamba wahalifu wamevamia makumbusho ya kaburi la Lumumba. Genge la wahuni limevamia makumbusho ya kaburi lilipozikwa jino la shujaa wa uhuru nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Patrice Lumumba. Wizara ya utamaduni nchini humo imesema kwamba wavamizi hao wamefanya siku ya Jumatatu na kukiita ni kitendo hicho cha kuwa ni cha kikatili ambacho kilichokusudia kabisa kuharibu eneo hilo la makaburi. Jino la Patrick Lumumba ndiyo sehemu ya pekee ya mabaki ya waziri huyo mkuu wa kwanza wa Kongo ambayo ilihifadhiwa katika makumbusho hayo. Waziri wa utamaduni wa Kongo Yolande Elebe ameshindwa kuthibitisha ikiwa jino hilo limeporwa ama la. Patrick Lumumba aliuawa mwaka 1961 katika mkoa wa Katanga. Mwili wake uliharibiwa na tindikali, lakini afisa wa polisi wa Ubelgiji aliyehusika katika mauaji yake alilihifadhi jino lake kama ni alama ya ushindi. Jino hilo lilichukuliwa na mamlaka za Ubelgiji mnamo mwaka 2016 na kurejeshwa Kongo mwaka wa 2022 na kuwekwa chini ya ulinzi mkali katika makumbusho hayo chini ya mnara ambao ni alama ya mji mkuu wa Kinshasa. Mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba kuna ongezeko la aina mpya ya mbu sugu Afrika Mashariki. Ongezeko la mbu katika kanda ya Afrika Mashariki wanaosambaa katika maeneo ya mijini na ambao hawafi kwa dawa ya kuua mbu limesababisha kuongezeka kwa ugonjwa wa malaria katika eneo hilo. Wataalamu wamesema kwamba ongezeko hilo la mbu huenda likachochea kuyarudisha nyuma mafanikio ya miongo kadhaa ambayo yalipatikana katika mapambano dhidi ya ugonjwa huo. Asilimia 95 ya visa milioni 249 vya ugonjwa wa malaria pamoja na vifo 680,000 duniani vimetajwa kutokea barani Afrika. Hata hivyo, ongezeko la aina hii mpya ya mbu sugu katika bara la Afrika huenda inachangia kuongezeka idadi hiyo ya magonjwa pamoja na vifo. Mbu aina ya Anopheles wanasema hupatikana katika mataifa ya kusini na Asia Mashariki ya Kati, lakini waligunduliwa kwa mara ya kwanza kuwepo katika eneo la pembe ya Afrika nchini Djibouti mnamo mwaka wa 2012. Mkuu wa kitengo cha kupambana na malaria katika shirika la Marekani la USAID amesema kwamba uvamizi na kusambaa kwa aina hiyo ya mbu unaweza kubadili kabisa hali katika bara la Afrika na kurudisha nyuma hatua ambazo zimepigwa katika juhudi za kukabiliana na malaria. Tukitoka katika taarifa hiyo, twende katika jiji la Nairobi pale ambapo tunaambiwa kwamba kanisa Katoliki limekataa takribani dola 40,000 kutoka kwa rais wa Kenya. Wanasema kanisa Katoliki nchini Kenya limekataa mchango wa takribani dola 40,000 ambayo imetolewa na Rais William Ruto. Alitoa pesa hizo kwa ujenzi wa nyumba ya kisasa pamoja na zawadi kwa kwaya wakati wa misa siku ya Jumapili katika kanisa Katoliki la Soweto katika mji mkuu wa Nairobi. Msaada huo ulifuatia kauli ya hivi majuzi ya maaskofu wa kanisa Katoliki ambao walisuta serikali kwa kushindwa kutekeleza ahadi zao za uchaguzi. Makanisa yamekuwa chini ya shinikizo mwaka huu kutoka kwa vijana ambao wanapinga nyongeza ya ushuru ambao wamewashutumu kwa kuwa karibu sana na wanasiasa. Kufuatia mchango wa Ruto uliotangazwa sana siku ya Jumapili, Wakenya wengi walihimiza kanisa Katoliki kukataa pesa hizo. Wanasema rais alikuwa ametoa takriban shilingi milioni 2.6 za Kenya, sawa na dola 20,000, euro 16,000 taslim. Aliahidi pesa hizo zitasaidia na baadaye pia aliahidi kuipatia parokia hiyo basi. Askofu mkuu wa kanisa Katoliki la Nairobi Philip Nyiro amesema kwamba pesa hizo zitarejeshwa kwa sababu ya masuala ya kimaadili na hitaji la kulinda kanisa dhidi ya kutumiwa kwa madhumuni ya kisiasa. Pia alikataa ahadi zake nyingine na kusema kwamba mchango wa shilingi takriban 200,000 za Kenya ambayo imetolewa na gavana wa Nairobi John Sakaja ambaye alihudhuria ibada hiyo hiyo pia ulikuwa unarudishwa. Kanisa Katoliki linakataza kabisa vikali matumizi ya hafla za kanisa kama vile kuchangisha pesa pamoja na mikusanyo kama majukwaa ya kujitangaza kisiasa. Askofu mkuu huyo alisema michango kama hiyo ilikuwa ni agizo kwa kanisa pamoja na sheria ya Kenya. Miaka mitatu iliyopita, makanisa ambayo yalianzishwa yalipiga marufuku wanasiasa kutumia mimbari wakati wa ibada kwa malipo ya michango, lakini uhusiano huo umeonekana kuwa ni wa karibu, huku waandamanaji vijana wakishutumu makanisa kwa kuegemea upande wa serikali ilipoamua kutoza ushuru mpya mapema mwaka huu. Chini ya alama ya reli ya mtandao wa kijamii yani hashtag Corrupt Church, wengi walikashifu makanisa kwa kukosa kuwa upande wao wakati wa maandamano mabaya ambayo yalizuka ya kujibu nyongeza ya kodi ambayo ilipangwa. Na nchini Tanzania tunaambiwa kwamba kocha mkuu Tanzania Hemed Suleiman ameiongoza timu hiyo ya taifa kutinga katika fainali ya mataifa ya Afrika AFCON baada ya kuichapa Guinea 1-0. Tanzania ilimaliza katika nafasi ya pili ya kundi H nyuma ya Kongo ikiwa na alama 10. Wanasema katika michuano hiyo itakayofanyika nchini Morocco mwakani inatajwa kuwa ni huenda ikawa na msisimuko mkubwa. Nchi nyingine katika ukanda wa Afrika Mashariki zilizofuzu ni Uganda pamoja na Kongo. AFCON 2025 itakuwa ni ya 4 kwa Tanzania, huku ikiwa tayari imejikatia tiketi ya kushiriki michuano hiyo kwa mwaka wa 2027 ambapo Tanzania itakuwa ni mwenyeji sambamba na Uganda pamoja na Kenya.